Unaambiwa majeshi ya Kongo pamoja na Uganda yamewaua wanamgambo watano kule Beni. Vikosi vya operesheni ya pamoja ya jeshi la Uganda UPDF na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vimewaua wapiganaji watano wa kundi la waasi la ADF na kuwateka nyara wengine wanne. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji mdogo wa Mavivi Ngite, msemaji wa jeshi la Kongo kwenye eneo la Kivu Kaskazini, Captain Anthony amesema kazi kubwa imefanywa na vikosi vya operesheni ya pamoja katika mji mdogo wa Mavivi Ngite, ambapo walifanikiwa kuwaua magaidi watano wa ADF. Tumewaua magaidi wa ADF ATM watano, mateka mmoja kwa jina la Bizimana, anakuambia mzaliwa wa wilaya ya Masisi. Tunaye Bwana Mogahangu Jean Paul anayejulikana sana hapa, kwani alikuwa ni mbunge, lakini cha kushangaza tulimkuta katika mashambulizi ya wakati mmoja, yeye akiwa upande wa ADF, alisema Malunya. Anasema na akiwa miongoni mwa mateka walionyesha kwa waandishi wa habari, mbunge wa zamani wa jimbo la awamu iliyopita na akiwa pia ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu Sin Paul anakwambia alikanusha tuhuma za jeshi dhidi yake, akisema kwamba alikuwa akitokea mjini Beni kikazi na kwenda kwenye mji wa Oicha. Kwa habari mbaya akajikuta katika eneo la mapambano na ndio alipojaribu kukimbia alianguka kwenye pikipiki, na hapo ndipo wanajeshi walimkamata na kumpeleka mahali palipo na usalama. Anasema nilisikia milio mingi ya risasi na nikajaribu kugeuka na kugeuza pikipiki yangu. Bahati mbaya nilianguka na baadaye wanajeshi wa FARDC pamoja na UPDF walinikuta mahala hapa. Alijitetea mbunge huyu ambaye ametuhumiwa kushirikiana na waasi wa ADF. Naye kamanda wa kikosi cha jeshi la Uganda UPDF kilichokabiliana na waasi wa ADF Tembo Mike ameelezea mazingira yaliyopatikana mbunge huyo wakati wa mapambano. Anasema kwamba atakabiliwa na viongozi ili wamchunguze zaidi kwa sababu eneo alipokutwa ndipo adui wametokea. Wakazi wa Mavivi siku hizi wanaishi katika hali ya wasiwasi kufuatia mashambulizi ya ADF kila siku, na chifu wa jamii hiyo amewataka raia kuwa watulivu, kwani jeshi linachapa kazi vizuri na kwamba muda si mrefu eneo hilo litakuwa salama. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu wanamgambo ADF wamezidisha uhasama katika maeneo ya magharibi mwa Beni na watu wasiopungua 60 waliuawa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, John Kayubi amesema kutoka pale Beni. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Kongo, tunaambia onyo la kisheria la DRC kwa Apple ni hatua ya kwanza. Wanasema hatua ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa notice rasmi kwa kampuni ya Apple ni ya kwanza ya nchi hiyo katika harakati za kupinga unyonyaji wa madini yake ghafi. Wakili anayewakilisha serikali ya DRC Congo aliambia BBC. Wanasema wakili Mfaransa William Boris alizungumza na kipindi cha New Days baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuishutumu Apple kwa kutumia madini yaliyoonywa kinyume cha sheria katika bidhaa zake. Alisema kwamba miongoni mwa timu ya wanasheria ambapo siku ya Alhamisi walituma notice rasmi kwa kampuni kubwa ya teknolojia kwa niaba ya DRC Congo wakidai kuwa madini wanaotumia Apple yanatoka kwenye migodi ambapo haki za binadamu zinakiukwa na waasi. Notisi hiyo ilionya hatua za kisheria iwapo vitendo hivyo vinavyodaiwa vitaendelea. Apple hapo awali ilisema hakuna ushahidi wowote wa wasambazaji wake walifadhili au kunufaisha vikundi vyenye silaha nchini DRC Congo au nchi yoyote ya jirani. Bwana Brondes amesema hii ni hatua ya kwanza, tutaendelea hii hatua ya kwanza ya sera mpya ya DRC. Tunataka kuweka maadili kwa jinsi malighafi inavyotumiwa katika nchi hii. Mawakili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaishutumu kampuni ya Apple kwa kununua madini yaliyotoroshwa kutoka mashariki mwa Kongo hadi nchi jirani ya Rwanda, ambapo wanasafirisha na kuunganishwa katika mnyororo wa kimataifa wa ugavi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale pale nchini Kongo, tunaambiwa UN sasa imekosoa marufuku ya nchi ya Burkina Faso dhidi ya shirika la BBC.
Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema ina wasiwasi kuhusu mamlaka nchini Burkina Faso kusitisha matangazo ya BBC pamoja na Voice of America. Mamlaka ya kudhibiti vyombo vya habari nchini Burkina Faso imesitisha kwa muda na wiki 2 matangazo ya vituo hivyo viwili vya habari kwa uangalizi. Ripoti ya shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch ambayo inashutumu jeshi la Burkina Faso kwa mauaji ya kiraia. Msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa amesema katika taarifa yake, vikwazo dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari pamoja na nafasi ya kiraia lazima vikome mara moja. Uhuru wa kujieleza ikiwa ni pamoja na haki za kupata habari ni muhimu katika jamii yoyote, hasa ikizingatiwa mamlaka iliyo madarakani ni ya mpito nchini Burkina Faso. Tukiwa hapo nchini Burkina Faso, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Somalia, ambapo tunaambia wanajeshi wa Somalia wamewatawanya katika vikosi vingine. Serikali ya Somalia imekiri kwamba usambazaji wa mgao wa wanajeshi wake wasomi waliopata mafunzo Marekani wamepelekwa kwingine, anakuambia katika vitengo vya jeshi hilo. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana jioni, serikali imesema imefanya uchunguzi ambao umesababisha kusimamishwa kazi na kuzuiliwa kwa maafisa kadhaa. Idadi ya utambulisho wa maafisa waliosimamishwa na wanaozuiliwa bado haujawekwa wazi. Jeshi la taifa la Somalia katika miaka michache iliyopita limeboresha juhudi zake za uwajibikaji kulingana na ajenda yake ya mageuzi. Wakati wa uchunguzi huo, vikosi vya kitaifa vya majeshi ya Somalia vimeripoti kubadilishwa kwa mgao wa Donabi ndani ya kitengo cha vikosi vyake. Shirika la shirikisho la Somalia linachukulia matukio hayo kwa uzito na limeanzisha uchunguzi wake mara moja. Nchini Kenya tunaambiwa nchi hiyo inajiandaa kwa mvua zaidi, huku idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko hayo ikifikia watu 70. Mafuriko makubwa yamesababisha mamia ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao kote Afrika Mashariki na nchi ya Kenya. Yanakuambia uokoaji pamoja na mamlaka wanajiandaa kwa uharibifu zaidi. Hali inaendelea kuwa mbaya. Kufikia siku ya jana usiku, tulikuwa tukiripoti zaidi ya watu 70 walikufa kote nchini. Seneta Edwin Sifuna amesema katika kaunti ya Nairobi iliyoathirika zaidi na mafuriko hayo. Mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa inayohusishwa na hali ya hewa ya El Nino. Bwana Sifuna aliongeza kuwa timu ya uokoaji zinakadiria kuwa watu karibia 100,000 wamelazimika kuyahama makazi yao. Michael Ayebei, mkuu wa kamati ya kitaifa ya kushughulikia majanga, pia ameeleza wasiwasi kwamba tunajiandaa na wakati mgumu zaidi. Zaidi ya watu 150 wamefariki kutokana na mafuriko katika nchi ya Tanzania. Pia nchini Burundi tunaambiwa takribani watu 150,000 pia na wenyewe wamehama makazi yao kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha.